TID Mnyama.
Huyu hapa. Tuko na TID Mnyama, Mzee Kigogo, leo amehudhuria kwenye shughuli ya kijana wake kabisa Ommy Dimpoz. Comment yako kwa hichi ambacho umekiona kwa mtu ambaye amepita kwenye mikono yako.
Ukisema mtu amepita kwa mikono yangu, ina maana yeye hajafanya kitu. I was just trying to give him a helping hand, lakini yeye mwenyewe anaweza.
Ndio.
Leo amemwalika rais wa nchi. That means, Fido, I was portraying the real aspect of Tanzania. Au unaniambiaje mwanangu?
Naelewa.
Nilikuwa naona mbali. Ommy Dimpoz sio Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz kwanza alikuwa na pimples. Alikuwa na pimples ya kwanza, ya pili nikamwambia, "No, you don't belong to pimples." Akanambia, "Okay, I got a dimples. Yeah. Zima simu, kata TV.
Lakini hujamaliza TID.
By the way, this is my friend.
Okay.
Toka nimeanza kuzaliwa. Can you meet my friend? Anajua mziki.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Ommy Dimpoz sasa.
Talk about album kidogo, tujue, tusikie.
Hapa kuna ngoma kali sana, mkali wangu. Kuna ngoma nimeisikia amefanya na Jux na yule dogo Mario kali. Alafu na ile who's that, the bongo music sensational right now? She's very young. She has this Abi thing. Abi nani anaitwa?
Bicham.
Okay. Abby Chams mkali. Nimeangalia nyimbo zote afu kuna moja nimeiona hapa kali sana ameimba na
Wengi walitamani kukuona kwenye hii album kwa sababu ya mwanzo wake ulianzia kwako.
I was looking for my name.
Okay.
Fido Fala.
Na upo kwenye unajiangalia na
Mimi na Ommy Dimpoz tumefanya kazi miaka 4. 4 years. Tumeimba top band and he was working under my management, under my rules. Tumeenda South Africa, tumerekodi nyimbo nyingi. But hatujai kutoa. But me, I'm proud like Ommy amefanya kitu kama hiki. Amemshirikisha ALIKIBA. Me, I have never met ALIKIBA. I think ALIKIBA is Arabian. ALIKIBA ni Mwarabu, eh?
Tafadhali ongea naye.
Hey, mama vipi?
Tunaomba muda wako dakika 5.
Dakika 5. Okay.
Ricky, Mheshimiwa Sugu. Bana, yes of course. Tuko na Mheshimiwa Sugu.
Unanitamani afu unaniangalia kwa mbali.
Tuko na Mheshimiwa Sugu. Mheshimiwa, mimi deserve kukuamkia shikamoo bwana.
Marhaba.
Kwema.
Kama kawaida.
Leo umekuja kumsupport mdogo wako na imani umesikiliza album kwa katika ngoma zote na imani kuna chache ambazo umesikiliza kwa vizuri zaidi.
Yeah.
Kwanza una neno lolote la kumpa moyo ama kumpongeza mdogo wako Ommy Dimpoz kwa albamu yake?
No, kwanza congratulations kwa sababu ametuleta kwenye level zile zile ambazo ndo tunazitaka sasa hivi, sio? Kutoka mziki wetu kutoka kule Lang'ata Hall mpaka kwenye five star places kama hizi, sio? Hivi ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavitaka, hizi ndio ndoto tulikuwa tunaota, na ndio maana tumevunja kabati, tumerudi kwenye masuti, tuko hapa sasa hivi.
Sawa. Umesikiliza album katika sound ambazo umezisikiliza, unaipa hadhi gani album ya Ommy Dimpoz?
Yeah. Yeah. Na album iko classic, iko poa, ballads za kutosha, dedication na naipenda kwa sababu ina relate kwa watu wengi ambao na mimi yeah. Nini vacation. Ina relate kwa watu wengi ambao tunapenda trip, sio watu wa mindege kama sisi, ina resonate vacation.
Sawa.
Yeah.
Nowadays tunaona ngoma nyingi za wasanii wa Tanzania wanajitahidi kutumia lugha ambayo imenyooka za Kiingereza. Na nikisikiliza album ya Ommy Dimpoz kuna lugha ambayo imenyooka Kiingereza. Unajivunia kuona wasanii wengi sasa hivi wana prove katika lugha?
Yeah, of course, kwa sababu ina maana kwamba wanaenda sambamba na soko la dunia, ni kwamba wanajaribu kupenetrate soko la dunia Kwa kuwaimbia lugha ambayo wataelewa kirahisi. Wanasema mziki ni universal language, no matter lugha gani unaimba unaweza ukapenya, lakini ukiwapigia kwa lugha ambayo, ukipeleka message kwa lugha ambayo watu wengi wanaelewa, inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo good thing.
Sawa.
Yeah.
Siku hizi Tanzania tumekuwa sana, tunaweza kushindana na mataifa mbalimbali kupitia labda kupitia lugha ambazo wasanii sasa hivi wanaweza kuziimba. Unaona wapi soko letu la muziki wa Kibongo Flava kwenye yengo ya dunia?
No, tuna elevate, sio tu kuhusu lugha, sio sasa, ni tuna elevate kama navyosema, toka tulikotoka mpaka sasa hivi tunaenda vizuri. Tumetoka kuimba kumbi za Lang'ata huko Kinondoni, Mwananyamala, wapi, sasa hivi tuko kwenye 5 stars hotel and it feels good man because they spend money, right?
Sawa, kwa kumalizia, hongera kwanza, ni miongoni mwa wasanii wa kwanza wa hip hop na wa muziki wa Bongo Flava kiujumla kumleta rais kwenye event yako. Lakini juzi hivi karibuni ulipost, ulishare video ikionyesha uliwahi kuwa unaimba kipindi cha nyuma ukiongelea kuhusiana na issue za maendeleo na ukasema kwamba nimeshawaimbia sana nyinyi, sasa hivi acheni niimbe kuhusu mimi. Kwa nini uliamua kusema vile wakati ulikuwa unaonyesha miaka ilikuwa 96 kama sikosei, ulikuwa unaimba kuhusu harakati za kimaisha kiujumla ya watu?
Kila hatua dua. Kila hatua dua.
Na ile 96 ilikuwa ni una perform kwenye shughuli gani pale?
No, 96 nafikiri nilikuwa kwenye shughuli ya mazingira pale ambapo niliimba nyimbo haikuwa inahusu mazingira, lakini ilikuwa inahusu struggle za vijana. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuambia watu kwamba haya mambo sio ya nyimbo za polisi nani brutality, mambo sio ya utawala bora, sio mambo ya nini. Hakuna jipya ambalo watu wataimba sasa hivi ambalo hatujaimba. Tumeimba sana katika miaka hiyo iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi I just feel kwamba naweza nikapeleka ujumbe ule ule, lakini yule character ambaye namtumia katika mziki wangu akawa ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana najiimbia mimi mwenyewe.
Kwa hutoimba tena mambo ya harakati tena?
No, tunaimba kila kitu kutokana na wakati. Hata sasa hivi nimeshawapiga na Taita, nimewapiga na Mtiti ambazo zinazungumzia hizi miwani za bei mbaya zinazohitaji bima na kadhalika. Kwa hiyo what next nitaimbia jamii sasa.
Sasa miwani ya bima imeleta comment tofauti na nyingine.
Sio moja, ziko nyingi.
Ni kweli unahitaji kampuni ya bima kwa ajili ya miwani zako?
Of course, of course, of course. Kwa sababu ni mali. Kwa sababu ni mali si.
Ni miwani moja inaweza ikawa na thamani gani?
It depends, lakini sio chini ya dola 300, 400.
Ambazo ni 600,000, 700,000 kwenda juu.
Yes, sasa zikiwa nyingi.
Na kama hizo ni miwani kwenye uvaaji wa kawaida Sugu, ina maana atakuwa na suit expensive.
Bwana.